Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Simba ifungwe na Yanga.
Wao mbona wakumbuki kwamba ile mechi ya dabi waliokimbia mpaka tunaweka kwenye jezi walisepa tarehe 8, kiongozi mkubwa wa serikalini ndiye aliyeshinikiza wasifanye mazoezi hapa, kwa kuwa tu Kamara ana injury na baadhi ya wachezaji mabeki pale chini hawapo, wakajua kwamba tunaenda kwenye dabi, huyo kiongozi mkubwa ndo amezuia wasifanye mazoezi, wapate kisingizio kwamba Yanga wamewazuia wasifanye mazoezi. Wewe Simba anazuiliwa siku ile hapa kufanya mazoezi, uliona Yanga ndo alizuia au gari ya polisi ndo ilipita kati? Gari ya polisi, zile klipu zote zilizokuwa zinaonyeshwa kwamba Simba kazuiliwa kufanya mazoezi, gari ya polisi ndio ilikata pale mbele.
Wali
Sasa Yanga ndo alimtuma polisi kamzuia Simba.
Kwamba kuna ujanja ujanja.
Kiongozi wao ambaye ni shabiki wa Simba yuko serikalini.
Kumbe hizi mambo zipo ya kwamba kuna viongozi wa
Sasa waambie waache mdomo wa kusema kwamba viongozi wa serikalini wako sijui Yanga, wakati wao ndo wanabebwa. Kwani hawajapewa mchezaji Soa? Wamemnunua shingapi? Hadi nauli Soa akapewa kutoka Singida kuja Dar. Kwani wamemnunua shingapi yule?
Eliza. Kwamba kuna
Wakwambie wamemnunua shingapi? Nakupa jezi.
kwamba wamepewa bure hadi nauli.
Sasa hadi nauli Soa akapewa kutoka Singida kuja Dar.
Ndugu yangu.
Rushine si yuko pale kwa mkopo. Sasa nitajie mchezaji waliomnunua.
Wakina Kante.
Nitajie mchezaji waliyemnunua.
Kante.
Rafiki yangu wewe unakwama wapi na wewe? Hauna maswali ya kuwauliza. Wale timu hawana. Wanajikanyaga kanyaga, timu ikifanya vibaya Ngungu Boy hafai, atupishe. Timu ikifanya vizuri Ngungu Boy anafaa. Wakati wanafanya usajili hawamshirikishi Ngungu Boy. Timu ikifungwa Ngungu Boy hafai. Wamwache baba wa watu. Gari yake mwenyewe huwa inashindikana kuwaka.
Wanamtesa.
Wanamtesa baba wa watu.
Kwa hiyo Eliza, unataka kuniambia kwamba hizi mambo zipo, kwamba kuna baadhi ya watu, kwa sababu ilivyofungwa ni kama iliwauma sana mpaka mtu akadiriki kusema kwamba nyinyi mambo yenu mnapewa vitu hadharani, akatolea mfano wa kupewa hati ya kiwanja pale kwenye uwanja wa Benjamin, wakaenda mbali, kuna mawaziri hati ya kiwanja kile cha Jangwani ikatolewa kwenye uwanja wa Benjamin,
Tukapewa hati ya uwanja wa Benjamin. Yalikuwa ni makubaliano, kwani Samia hakusema tumwachie Fei aende atatuongezea eneo? Yale yalikuwa ni makubaliano. Hatukupewa bure bure hivi hivi. Yaani upewe bure bure tu we nani?
kwamba nyinyi hampewi vitu bure.
Wewe. Hamna vitu kama hivyo.
Eliza, mambo kwema?
Safi kabisa. Namshukuru Mungu.
Hongereni kwanza.
Asante.
Bwana, tunaona wananchi hamjawahi kuwa na jambo dogo. Kwa kuanza moja kwa moja tuanzie kwenye uzi ambao mmekuja nao.
Sahihi. Hayo umeona uzi?
Ni kama wanayanga nyinyi huaga mnakujaga na vitu vya kwenu tu.
Yani sisi tuko kivyetu vyetu yani. Ukiongea tunapiga kichwani. Ukiongea tunapiga kichwani. Kifurukuta tukiona bado unapumua tunagonga. Tunahakikisha unakosa pumzi.
Ni kwa nini jezi mpya? Na tumeshazoea kwamba timu inakuwaga na jezi moja tu, lakini nyinyi mmekuja na vitu tofauti kidogo.
Sasa jamani, unajua tatizo mnaishi kwa mazoea sana. Mnatakiwa muishi kwa uelewa. Au sisi Young Africans jinsi tulivyochagua kuishi, hatutaki mtu aweze kutuclassify na akawa yuko sahihi vile ambavyo sisi tuko. Yaani sisi tuko kivyetu vyetu. Unajua Young Africans ni timu ya watu ambao ni wa level ya hali ya kawaida sana. Sio ya matajiri wala sio ya maskini. Young Africans wote ni matajiri tena wa nafsi. Sio matajiri wa hela, ni matajiri wa nafsi. Umeelewa? Ndio maana ukisikia jambo fulani Young Africans utamsikia yupo. Haijalishi hilo jambo linakuwa limetokea katika mazingira yapi, magumu au mazuri, kwa tajiri kwa maskini, sisi tunakuwepo. Kwa hiyo sisi tumeamua kujiweka tofauti na wengine ili tusifanane na watu wengine.
Miongoni mwa kitu ambacho kinazua mjadala hivi sasa ni nyinyi kuja na jezi mpya ambazo wapo watu ambao wanalalamika kwamba mnaharibu biashara ya watu wengine. Hii kwako imekaje?
Tunaharibu biashara ya nani?
Ya wateja wenu ambao walichukua jezi zenu,
Watu na kama nani ambaye tumeharibu biashara yake? We.
kwa sababu watu bado wana mzigo ambao wa zamani, na msemaji amesema ikikutana na jezi ambayo ipo dukani ina GSM na sio nia, basi hiyo jezi ni feki.
Wewe umemsikia anasema wapi?
Alizungumza jana kwenye interview kwamba bwana, moja ya kitu ambacho wamekuja nacho sasa hivi.
Jamani. Tumetengeneza ile jezi kwa ajili ya kudhibiti jezi feki. Jezi feki utakuta kwanza haina size. Kama ulishawahi kuikagua jezi feki. Jezi original inapokuja inakuwa na medium, large, nini kila size. Umeelewa? Lakini jezi feki pia mimi nimeziona nyingi. Inakuwa na mpasuo hapa. Kwenye hizi jezi zilizotolewa ina mpasuo hapa. Zilizotolewa hizi za kwanza, acha zilizotambulishwa jana.
Umeelewa? Sasa sisi tumekuja na ile staili kukomesha wale watengenezaji wa jezi feki. Wakatengeneze na hii kama wanaweza, waweke na nia,
Wabuni tena
wabuni tena. Kuna jezi ilitolewa ina siku 3 haijatambulishwa, imeshavuja. Watu wameingiza sokoni, wametoa jezi feki, mabaro yametembea mikoani, yanauzwa. Lile jezi bwana, kama hauna shepu, lile jezi haliwezi kukukaa. Hii jezi aina gani ile?
jezi mbaya,
Yani jezi ukiwa mnene halikai, ukiwa mwembamba halikai. Yani mimi sijui lile jezi anatakiwa avae mtu wa aina gani au mwenye shepu ya aina gani. Wao wenyewe hata wachezaji juzi uliona uwanjani, yani kama vile kavaa kunguto la unga mashineni. Yani mimi silielewi elewi, wewe ulilielewa lile jezi?
Kwamba hata wachezaji walivaa jezi feki.
Feki sio kwamba feki tena, inawezekana feki ni nzuri, yani zinamfiti mtu kuliko hata hizi original.
Ah, Eliza
Hizi original hizi zenyewe hizi zenye ambaruti hizi. Hata avae mnene hazimtoi, avae mwembamba hazimtoi. Yani mimi nashindwa kuelewa anatakiwa avae mtu mwenye umbo la aina gani, au mnene sana, mwembamba sana, yani sijui, kwa sababu ukikutana naye anatembea linapepea hivi.
Inamwaga.
Linachanua.
Sawa, Eliza, wapo watu wanasema kwamba pressure ya jezi ambazo zimezinduliwa na wekundu wa Msimbazi ndio inawafanya mnatapatapa. Na nukuu maneno ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wametoa jezi nzuri zinawafanya mnatapatapa, ndio maana kila mmetoa tena jezi nyingine.
Waambie sisi shida yetu sio jezi, shida yetu kuwagonga wao mara ya 7 mfululizo.
Ah, kwamba nyewe vita yenu sio vya jezi.
Yeah. Sio jezi. Wao waendelee na jezi zao bora, sisi waje uwanjani watengeneze timu, waje mwezi wa 12 tuwagonge mara ya 7 mfululizo. Alafu waambie wale wanaokuwa wanadanganyana danganyana kwamba eti kuna miaka wamewahi kumfunga Yanga miaka 7 mfululizo, waulize kwamba eti miaka 7 Young Africans hajawafunga. Hiyo miaka 7 wao walikuwa wanashinda mfululizo? Alafu wakutajie ni lini Simba amewahi kumfunga Yanga nje ndani. Wakikutajia nitafute. Mimi nina hela yako ya soda. Alafu wakwambie huo mwaka ambao wao walikuwa wanapata matokeo kwamba Young Africans hajawahi kumfunga Simba miaka 7 mfululizo, waulize hiyo miaka 7 mfululizo Young Africans hajawahi kumfunga Simba, je, Simba alikuwa anapata matokeo tu? Waulize, ukikuta zinafika hata 5 kwamba Simba kamfunga Yanga ndani ya miaka 7 ile, Simba kamfunga Yanga mara 5 mfululizo, njoo uniombe jezi nakupa. Alafu hii mpya iliyotoka ya jana hii nakupa.
Eh bwana, hii ya nia. Sawa, hapo hapo umenigusa sehemu nzuri. Miongoni mwa kauli ambazo zilitambaa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya nyinyi kupata ushindi wa dabi iliyopita. Wapo watu wakasema kuna viongozi, kuna watu wakubwa wanashinikiza.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.